Imebainika sasa kuwa zaidi ya shule 120 za kibinafsi zimeomba kufungwa baada ya kushindwa kugharamia mahitaji yao. Hatma ya shule za kibinafsi nchini inayumba huku nyingi ya shule zikikosa pesa kutokana na wanafunzi kusalia nyumbani.
Hadi mwishoni mwa wiki jana, viti hivi vya wanafunzi, tarakilishi hizi na bidhaa hizi tofauti zilikuwa za shule ya kibinafsi ya Precious Gift Komarock hapa Nairobi. Lakini sasa bidhaa hizi zote zimewekwa kwenye mnada kulipia deni la shule hii. Kuna magari yaliyokuwa ya shule hii ya kibinafsi ambayo pia yamewekwa kwenye mnada. Kisa cha shule hii ya msingi kikiashiria changamoto za shule za kibinafsi kwa sasa, huku ikibainika kwamba shule 124 za kibinafsi zenye wanafunzi 43,000 tayari zimeandikia muungano wao barua kuomba kufungwa na wanafunzi kutafuta shule zingine kuanzia Januari. Mkurugenzi wa shirika la shule za kibinafsi nchini Peter Ndoro anasema huenda hali ikawa mbaya hata zaidi.
Tuko na takwimu ya shule 124 ambayo iko na wanafunzi 43,000 ambazo zimesema hazitaweza kufungua Januari kwa sababu haziwezi kulipa kwa sasa hivi, haziwezi kulipa rent ya na haziwezi kuweza kumeet ile gharama ambayo inahitajika ndio ifike Januari waweze kufungua.
Ndoro anasema shule za kibinafsi nchini zimewaajiri walimu 150,000 na idadi sawa ya wafanyakazi wengine shuleni, kwamba wengi sasa wana ajira na uwezo wa kulipa mishahara haupo. Benki zimekataa kuwapatia wamiliki wa shule za kibinafsi mikopo ya aina yoyote kwa kigezo kwamba hawajui hatma ya shule hizo. Gharama za kodi na matumizi mengine sasa zikiwakodolea macho.
Zikifunga, hao wanafunzi ambao ni 43,000 wataenda wapi? Wataenda katika shule za umma. Na wakienda katika shule za umma, hiyo ni kumaanisha ya kwamba gharama ya elimu katika sekta ya umma itapanda tena zaidi. Na ikipanda, hatutaweza kumanage mambo ya COVID-19 ambayo inataka social distancing, physical distancing, provision for facilities na kila kitu.
Shule ya kibinafsi ya Light Academy mtaani Karen ni moja ya zile ambazo zinaendeleza malipo ya karo mtandaoni, na mwalimu mkuu katika shule hii Ibrahim Sanin anasema imewalazimu kuchukua hatua hiyo ili kuwalipa baadhi ya walimu na wafanyakazi na kutumia fedha hizo kuimarisha ujenzi wa miundo msingi shuleni kabla ya Januari shule zinapotarajiwa kufunguliwa.
So as you know, our own only the income is our parents paying school fees. So that's why our teachers, they just depend on our school fees. Parents are paying the school fees, and we are paying also our staffs and teaching and non-teaching staffs.
Wiki jana Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alisema walimu wa bodi za usimamizi katika shule za umma watalipwa marupurupu yao kuwasaidia kujimudu wakati huu. Na ikiwa dhahiri kwamba janga la Corona limeathiri pakubwa sekta ya elimu nchini, kwa wamiliki wa shule za kibinafsi ni aidha wazazi au serikali kuingilia kati kuwanusuru ili kuhakikisha kwamba elimu katika sekta hiyo inaendelea mwakani. Makori Ongechi, Runinga Citizen, katika shule ya Light Academy, Nairobi.